Mkono wa Mungu haujapungua. Uwezo wake wa kutulinda, uwezo wake wa kutuponya, uwezo wake wa kutubariki, uwezo wake wa kutupigania, uwezo wake wa kututetea haukupungua, uko milele. Ameunyosha uko vile vile, umemwelekea kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, aliyesoma na asiyesoma, umemwelekea. Lakini akitenda lisilompasa, lisilompendeza, ule mkono haui na uwezo wa kukuokoa. Na ndio maana unakuta mishale ya wachawi inakujia, magonjwa, laana, mateso na maumivu, unalia. Kuna watu inatokeaga usiku wote, yani usiku kucha hajalala usingizi, anawaza, anamwaza jirani wamefarakana, amtendea lile na lile, amemfanyia lile na lile. Nataka nikwambie hivi, sikiliza, yuko mmoja ambaye alitumbia usiku kwa ajili ya kulala, na hata kama tukiwa macho tunafurahi pamoja na yeye, kwa sababu kuna wakati mwingine inatokea anatuamsha, mwanangu amka, mwanangu amka, nataka tuzungumze. Kwa hiyo tunazungumza, tunaongea, ananielekeza, anatuelekeza, anatuambia yatupasaye kutenda, alafu anakuambia bye bye, pumzika, tutaonana, kazi njema. Oh, natoka niliyechaguliwa na Mungu kama na wewe ulivyokusudiwa. Hakuna upendeleo, ni maamuzi yako. Akiisha kuchagua ukakubali, anakuambia kazi njema. Alipo wakati nakuja huko akasema, mwanangu, unaenda Muleba, nimeachilia kibali, nitakuwa pamoja na wewe, kazi njema. Kazi yangu ni kukulinda, ni kukupa afya, ni kukutetea, ni kukupigania, ni kukupa uwezo wa kuyasema maneno yangu kikamilifu. Ili yamkini atakuwepo mwanaume, atakuwepo mwanamke, atakuwepo kijana wa kike na kiume atakayesikia, ili nipate kunyosha mkono wangu wa wokovu kwake, mkono wa uponyaji, mkono wa ulinzi, mkono wa amani, mkono wa baraka, ili awe na matumaini katika siku zake akiwa katika nchi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Nikwambie mambo yaliyofanya mkono wa Bwana usiwe na uwezo wa kukutetea ni dhambi zako, ni maovu yako. Huo uzinzi unaofanya umemfanya Mungu afumbe macho yako hata asikutazame. Umemfanya mkono wa Bwana usiwe na uwezo wa kuokoa, maana haokoi visichafu, hashiki najisi. Yeye ni mtakatifu, ni mkamilifu, ni msafi, mikono yake inagusa visafi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Na yuko tayari kwa kila mmoja anayesema, Bwana, ninakuhitaji duniani, sikuja peke yangu, ninajua nilitoka kwako, pumzi niliyo nayo ni mali yako, afya ni mali yako, kila kitu katika dunia ni cha kwako. Bwana, simama pamoja na mimi, nisaidie, iwe kwa ukubwa ama kwa udogo wa kile chochote utakachonipa, lakini kiwe pamoja na mimi. Nataka nikwambie hivi, kwa sababu umeuzuilia mkono wa Bwana usikuokoe, mkono wa Bwana usilinde. Kuna watu mwaka huu inawezekana ulivuna gunia 50, lakini hata sasa unahemea. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana wa ulinzi ulipouzuilia, yule adui mdokozi ameiba kwa magonjwa, ameiba kwa uzinzi, ameiba kwa uganga, ameiba kwa anasa, amepukutisha, ameondoka navyo. Maana umeachilia mkono wa Bwana unaolinda usihusike katika ulinzi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, semeni ameni. Kuwa na Yesu ni raha, sema ameni. Kuna watu walipangaga kikao waniondoe pale nilipo, kwa sababu wanachukizwa na habari njema ninazozihubiri, wakapanga mpango wa kunihamisha. Nataka nikwambie, mimi nilifunga agano na Mungu wangu, kazi hainibabaishi. Najua nilivyosoma, kuna nyakati nilipita tu, Mungu mwenyewe amehusika. Yaani unajua nikiwa sekondari Mungu alilipia ada, yaani nashangaa tu napita hawanidai ada. Na kwa sababu ya uaminifu wa wokovu, siku nimemaliza sasa naenda kuchukua cheti, kahofu ka kimungu kwamba sikulipaka ada, niende sasa nikapeleke, labda tu Mungu alinistiri, niende nikapeleke. Nimefika pale nikamkuta mkuu wa shule, tukaanza kupekua naye vitabu, pekua pekua, Pekua jina lako nani? Tumaini Kabuje Simon. Pekua, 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 tukapekua wote, hatukuliona jina langu mahali popote kwamba nadaiwa. Inaonekana nilishalipa. Nikamwambia mkuu, sikulipa. Anasema sasa mimi sioni jina. Nikasema kwa sababu nimeokoka na ninatambua Yesu alinifichia tu ili nisifedheheke, sasa hela sirudi nayo, ada hii hapa. Nikampa, nilijua amekula, maana ataiweka wapi sasa? Ataiweka, dokumenti zote zinaonyesha clear. Sasa ataiweka wapi? Anakula. Lakini mimi nilikuwa ni sehemu ya shukrani mbele za Bwana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nikaenda chuo, nimesoma chuo cha Msasani Tukuyu TC pale Tukuyu. Nimesoma pale, nikasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hali ikawa ngumu ngumu kidogo. Nilikuwa kiongozi wa kasifeta wilaya, kulikuwa na mambo ya kiwilaya tunatakiwa kuyafanya. Nikaamua kumtanguliza Mungu kwenye kiasi kidogo cha fedha nilichokuwa nimepewa, nikamtanguliza Mungu, alafu Mungu akakamata. Nikashangaa sijalipa ada, lakini siku zinaenda sidaiwi tena, zinaenda sidaiwi tena. Ukafika wakati wa kwenda kwenye teaching practice, yani mafunzo kwa vitendo. Nikaa nawaza hivi, jina langu litatoka kweli? Litatokaje wakati sijaingizwa kwenye vitabu? Maana sijaenda kuandika ili jina langu lijisajilie upya tena kwa mwaka wa pili. Nikawa najiuliza maswali mengi, itakuwaje? Lakini nikashangaa siku zinaenda, tesisi zinatolewa na mimi ninafanya. Nikashangaa majina ya usajili yamekuja na mimi nimo, nimesajiliwa. Majina ya kwenda kwenye teaching practice na mimi nimo, na teaching allowance na mimi nimo, zile posho. Nikaenda, nipo na kamwili kalianza kutokea. Unajua ukiwa na Mungu unakuwa una hofu sana kumkosea Mungu, uoga unakuwa ni mwingi kwamba nisije nikamkosea. Nilipoona kumbe Yesu amefanya mchezo kama ule ule aliofanya kule nikiwa sekondari, kumbe amefanya. Nikaanza kuona amani, nikaanza kujisikia vizuri, na mimi ndio nikawa naahidi, Bwana endelea kunisaidia, nikifanikiwa nitakutumikia, nitaifanya kazi yako, nitahubiri habari njema, nitaushuhudia matendo yako makuu. Yesu Kristo ni mwaminifu, ni mshika maagano. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoufanya mkono wa Bwana usiwe na nguvu juu yetu wanadamu ni maovu. Kama kuna mtu umemwacha Mungu, umemheshimu mwanadamu, mganga wa kienyeji na mizimu na mizizi na majani ya miti, unatandika, unazindika. Kuna watu wanajengelea vinyumba majumbani kwao, wanasema ni kijumba cha mababu. Nataka nikwambie, una laana kubwa kati ya watu watakaopigwa sana kuzimu ni watu ambao waliweka kitu kingine mbadala ya Mungu aliye hai, wakakiheshimu na kukiabudu na kukisujudia na kukitolea sadaka. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anasema hapata kuwa na Mungu mwingine mtakayemwabudu ila yeye peke yake. Watu hao hata sasa wangali wanatembea na ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu, maana anachukia kitu chochote kusimama badala ya kwake yeye. Hebu sema amina, mteule wa Mungu aliye hai. Hebu sema amen, uliyepata neema ya kunisikiliza katika jioni ya leo. Sema amina, watakatifu wa Bwana. Dhambi. Ngoja nikueleze mtu wa Mungu, wamama mnaojipamba na kujirembalemba, ngoja niwaambie siri. Mimi nimekaa na shetani, nakwambia hivi, naye mwambia huyu ni kwa sababu namuelewa. Naposema haniwezi ni haniwezi. Damu yangu, alisema hata damu yako, hata damu yako ikimwagika hatuwezi kuinywa. Damu gani? Kama tu haijamwagika inawakawaka moto. Je, damu yenyewe tunaweza kuila hiyo damu? Hatuwezi kuinywa. Sasa ngoja nikwambie siri. Yesu alinifundisha. Wanadamu wengi, watumishi wengi wanaenda vyuo vya Biblia. Mimi nataka nikupeleke kwenye chuo cha kwangu cha kutoka mbinguni. Na akaniambia hiki ndio chuo. Watumishi wowote nitakao kuunganisha nao, nitakao kuwaletea, wafundisheni. Hiki ndio chuo cha maarifa ya mbinguni. Yeyote anayetaka kunitumikia na kunipendeza na ayashike hayo. Hebu sema amen. Leo ukienda vyuo vya Biblia wanasema najua Bwana wa kutumia dawa za kienyeji sio dhambi. Unajua maandiko, wanaingiza maarifa na hekima za kibinadamu, havihusiani na mbingu kabisa. Mungu anajitegemea, Mungu ni pending kabisa. Na ndio maana wameshindwa na shetani na waonea. Wanaposhindwa wanalia, wanaomba, ikishindikana wanaenda kuwapigia waganga wa kienyeji.
Hao maaskofu mnaowaona hao wanaendaga kwa waganga wa kienyeji hao, kama ulikuwa hujui, wanaenda. Wengine wanapata vyeo kwa sababu walienda kwa waganga wa kienyeji. Tunaingia kwenye uchaguzi na fulani na fulani, naomba nipe nguvu, nipe kibali. Wanaendaga. Mimi nina siri hata ya nchi hii. Sema amen. Nina siri ya mambo mengi. Nina siri juu ya kanisa la Tanzania na dunia nzima. Na ndio maana kila ninapopita naona huruma. Na hasa niwaambie watumishi wenzangu, wachungaji. Biblia inasema hivi, yeye aliyeyajua mapenzi ya Baba asiyafanye atapigwa sana, naye ajuaye kutenda mema asiyatende, kwake huyo ni dhambi na ni chukizo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaelewa sura ya kanisa ambalo Kristo atakuja kulinyakua. Naelewa. Naelewa. Kwa hiyo nakwambia habari za kweli. Binti yangu mmoja alikuwa naonywa, alikuwa ni mbishi. Ningekuja naye lakini basi tu kunakuwa na mambo ya kufanya, amebaki. Alikuwa ni binti nakaa naye nyumbani. Alikuwa anapenda michezo ya shule hizi netiboli, na alikuwa ni mahiri kweli kweli, ila amejaliwa mwili kweli. Sasa Mungu akawa anamuonya kwa habari ya ile nguo, zile nguo wanazozitumia kucheza michezo, kwamba ni chukizo, hazinipendezi mimi Mungu. Maana nadhani mnafahamu wanavaa vitaiti vya humu, alafu visketi vya humu, wanavyorukaruka wanakuwa uchi kabisa, na ni binti mnene amejaliwa mwili. Sasa Mungu akawa anamkemea na akawa anaona ni kama anaonewa. Siku moja shetani alimchukua, akashangaa ghafla yuko kuzimu kwenye kitovu cha malkia wa pwani, malkia wa bahari, Yezebeli, malkia wa mbingu, mama wa makahaba. Akajikuta ghafla yuko katikati ya bahari ila harowani. Alafu ghafla akashangaa ameshuka kwenye ulimwengu mwingine, alafu akaona televisheni kubwa mbele yake inaonyesha hivyo. Alafu akaona aliyekaa anaonekana ni kijana msela, amevaa visuruali modo, amenyoa nywele madenge, amekaa pale ni msela unaowajua wasela, ndiye master na control wa ile television, ni master wa ile mitambo. Sasa kuna kundi la wanawake, mashetani, mapepo ya kuzimu yamezunguka, yanasema ulijifanya unatupiga, ulijifanya unatuvunjavunja, sasa tumekuteka huko huko kwetu sasa. Ehe, tulikwambia sisi tuna nguvu juu yenu. Sasa huko huko sasa ngoja tukwambie. Akasema ngoja tukuonyeshe kazi tuliyoifanya duniani. Televisheni kubwa mbele yake namna hii, akaanza kuonyesha matukio. Waimbaji na wachungaji na wainjilisti na wahubiri wakawa wanapita, wavaa vimono, wavaa vimidi, wavaa makucha, wapaka rangi, wavaa mawigi, wavaa malasa, wavaa suruali, wavaa mitepesho, wapaka nywele rangi, wanaojifanya wanajipodoa, wanasema tunaenda na wakati. Yale mashetani, jopo la mashetani limekaa namna hii, wakipitishwa kwenye ile runinga, ile televisheni, yanacheka, yanasema hao wote ni wakwetu, ile siku tunakwenda nao, hao wote ni wakwetu. Cheki mama hodari, malkia wanashangilia, wanasema sikiliza, tukwambie, hao wote ni wakwetu, tushawamiliki wote hao, wote tushateka hao, wavaa mahereni wote tushateka hao, wapaka rangi midomo wote tushateka hao, hao wote wanaosuka nywele. Nataka wamama niwaambie, asikudanganye mtu. Wako ambao Wametumwa kwa ajili ya matumbo yao. Wanasema hayo ni mapokeo ya wanadamu, hayo ni mapokeo ya dini. Nataka nikwambie, mbingu za mbingu zinashuhudia. Kama wewe mchungaji utaiona mbingu bila kutubu na kutengeneza na kuacha na kugeuka mafundisho, mbingu zitashuhudia. Ukikanyaga mbingu, mimi nitakata rufaa kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Na ndio maana watu kwenye mahali ambapo Yezebeli amechukua nafasi, unakuta watu wanakimbia, wamejazana kibao. Nataka nikwambie, njia ya uzima wa milele sio nyepesi kiasi hicho. Tangu zamani ukiamua kumfuata Yesu, alisema jikane mwenyewe, ubebe msalaba unifuate. Ukubali kuitwa mjinga, hana akili. Ukubali kujinga, na haendi na wakati. Mungu atachukua natural person, mwenye nywele asilia, mwenye sura asilia, mwenye nguo anayositiri, mwenye mavazi ya heshima, ndiye atakayetwaliwa. Na ndio maana leo hata tunaomba Mungu haonekani. Kwa nini? Kwa sababu tumemzuilia Mungu asitende kazi. Kama una mawigi na makorokoro, huwezi ukazungumza maneno yale yanayozungumza. Ukimchukiza shetani ukawa mnafiki mbele yake, anakumaliza tu hapo bliki hapo, anakumaliza mapema tu. Tunasikia yule mhubiri aliyekuwa anahubiri, shakwenda na maji, shakwenda na maji. Shetani anasema unatuzi yake, unatuzi yake eti. Unaposema uhakikishe uko ng'ambo ya pili. Yesu ndiye tumaini lako, ndiye ulinzi wako. Sikiliza nikwambie, siku moja shetani akaniambia hivi, akiwako mtu mmoja, kama tumepanga ajali, kama akiwako mtu mmoja aliyejikana, aliyebaki na uasilia, alafu anatembea katika mapenzi ya Mungu, hata kama gari lote tulitaka tulipindue, huyo mtu akishataja tu Yesu, gari lote linapona. Na kama likianguka watapotea wengine wote, ila yeye anapona, yeye anaokolewa. Hebu sema amen. Na damu ya mtu aliyeokoka kweli kweli, hata kama ikitokea ikadondokea kwenye damu zingine, zile damu zote zimekuwa feki, maana chachu kidogo chachua donge zima. Nani anaweza kunywa soda kama sumu imedumbukia? Hata kama ni katone kamoja, unaweza kunywa soda hiyo wewe? Kwa hiyo damu ya mtu aliyeokoka, aliye na DNA za mbinguni, ambaye damu yake imepimwa na mbingu, ikidondokea kwenye damu ambayo imeandaliwa na mashetani kwa ajili ya kunywa mashetani na wachawi, inakuwa imeharibiwa, imekuwa feki. Ni heshima kiasi gani tumepewa wana wa Mungu? Nataka niwaambie tu ukweli, kama umeamua kwenda mbinguni, amua kuwa purity naturally, kubali. Mungu anaheshimu sana usafi, anaheshimu sana usafi wa mavazi, usafi wa mwili, lakini chochote unachoweka ambacho nina, yani si vazi mwilini mwako. Ngoja nikwambie hapa, ngoja nikwambie vizuri, maana Yesu alinikalisha kwenye darasa la kipekee. Kwa nina uhakika ninachokwambia, unisikilize. Kwa nini watu watahukumiwa juu ya mapambo? Mambo makuu matatu, makuu matatu. Unisikilize vizuri. Jambo la kwanza, wao wamemkosoa uumbaji wa Mungu. Namna gani? Sikiliza. Unapokuwa umejichubua, wewe ni mweusi kawaida, alafu ukajichubua ukameza madawa, sijui sindano, ukawa mweupe. Mungu anapokutazama sio yule aliyemuumba, wewe ni kopi nyingine kabisa. Anasema anapokuja aweza kaja kukuchukua wewe, sio yule. Kwa hiyo shetani aliyekupa hiyo sura bandia ndiye atakayekuja kukuchukua, maana amefanikiwa kukugeuza kutoka kwenye asili ya kiungu akakubadilisha ukawa artificial. Hebu sema amina kwa jina la hai. Unaonaje wewe mwanaume kwa mfano au mwanamke kwa mfano, umechumbia mwanaume kwa mwanamke kwa mfano, umechumbia kabinti kazuri, Keusi kabisa, umekapenda, umekachumbia, alafu ghafla baada ya miezi miwili mitatu unakuta ni keupe, ni mzungu. Nikuulize swali, utamchukua kama mke wako uliyomchumbia au utajua ni nani? Mseme, tusiwe wanafiki, tuseme ukweli. Ni kwamba uliamua kumchumbia akiwa mweusi na weusi wake, ndivyo ulivyompenda. Ukiangalia sura yake mbichi, inavutia, inatabasamu, umeipenda. Alafu baada ya miezi miwili ukashangaa ni mweupe kama Mchina, alafu manywele marefu mpaka kule wakati ulimchumbia akiwa na nywele zake za pilipili za kawaida, utasema ni mke wako? Kama ambavyo wewe utamkataa ndivyo Yesu atakavyowakataa. Hiyo ni moja. Wale walioweka, sikiliza, Yesu aliniambia hivi, kitu chochote ambacho ni kwa mfano wa kitu halisi alichokiumba Mungu, hicho kinamfanya huyu mwanadamu kuwa ni sanamu.
Amen.
Sikiliza, kuna tofauti kati ya vazi kwa lengo la kusitiri na kuna pambo. Ngoja nieleze kabla sieleza hayo mawigi na marasa hayo. Pambo kwanza, tunaposema pambo, pambo ni kitu chochote alichokivaa mwanadamu au anachokitumia mwanadamu alichokivaa kwenye mwili wake ambacho hakina maana. Uniambie, hakina nini? Maana. Haya, nikuambie wewe uliyeweka heleni ina maana gani? Inastiri mwili heleni? Inakinga baridi heleni? Ina maana gani kwenye sikio lako heleni? Ndio maana ya pambo, ni kitu kisicho na maana, na kwa sababu hiyo kinakufanya sanamu, kwa sababu Mungu alipokuumba aliniambia, Bwana Yesu akasema hivi, nilipomuumba huyu mwanadamu hana weupe shingoni mwake wala vitu masikioni mwake wala vitu vinavyoning'inia. Nikija nikikuta ana vitu vinavyoning'inia, ana midomo miekundu, amenyoa nyusi za kope zake, ameweka vitu ambavyo si vile vya asili, huyu mtu sio yule niliyemuumba. Kwangu mimi ni sanamu, ni kitu kingine tofauti kabisa na kile nilichokiumba. Ila shetani anasema umependeza. Dunia, nataka nikwambie hivi, ndio maana hakuna mtu yeyote mwenye akili ya mbinguni atakayemwambia mwanamke aliyekoboa ngozi yake, aliyening'iniza maeleni na vitu vyote, akamwambia umependeza. Hutasikia kwa mtu aliyeokoka mwenye hekima ya mbinguni na maarifa ya mbinguni. Ila wa dunia ndio watasema umependeza, tena aina ya makahaba, wazinzi ndio watakwambia, na hata wale mayezebeli, maana siku hizi Yezebeli yuko duniani, amevaa sura za wanadamu. Siku moja Bwana Yesu akaniambia robo tatu ya wanadamu duniani hawako. Shetani ametoa mwanadamu ndani, amevalisha shetani ndani, amemvalisha sura ya nje, anatembea kama Amina, kama Ali. Utajuaje sio yeye? Ni kwa sababu mwanadamu wa kawaida hawezi akatembea bila adabu. Ameweka mpasuo mpaka hapa, amechora ngozi, anatembea kwa mada, ameweka makucha, yani anakenye, hakuna. Wamama na wababa mliozaliwa vizazi vilivyopita, mnaheshimu kabisa. Hata mila na desturi za Kitanzania na Kiafrika zinakataa kabisa. Tangu zamani mtu alikuwa akinyosha nywele anaitwa kahaba, msela, muhuni, mjanja, huyu ametoka mjini. Leo hii eti tumeyakubali. Hebu sema amen. Wengine wanasema unajua sisi ni wa vijijini. Nataka niwaambie hivi, ninaongea na watu wako Dar es Salaam, wengine wako Kenya, wengine wako Burundi, wengine wako Kongo, wengine hata Canada kule tunaongeaga nao. Mwezi wa ngapi kulitokea na mtumishi alitoka wapi?
Norway.
Norway. Alitoka Norway amekuja Alifikia nyumbani kwangu, mtumishi wa Mungu naye na tena ndio alimpokea yule pale, alimpokea, amekuja, amesikia injili ya uzima wa milele, alikuja hajaweka chochote mwilini mwake. Mama amemkubali Yesu, yuko natural, anasema nampenda Yesu aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Napigiwa na simu na watu wako Arusha, wako Dar es Salaam, wako mikoa ya Mbeya mijini, wanampenda Yesu, wamekubali kujitenga na dunia. Mtu wasonga mbele, utajiteteaje? Utasemaje? Utafanyafanyaje? Wako watu mjini wamekubali Yesu, na Yesu akasema walionikubali popote pale walipo, mimi ni wao. Sioni aibu kuwaita watoto wangu, wanangu wa kike na wa kiume. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo Yesu atakapokuja amekukuta mwanamke au mwanaume, maana ni kwa wote, umening'iniza manywele yako mpaka hapa, akikutazama wewe sio wa kwake, wewe sio wa kwake kabisa, hakujui. Anaweza akakujua askofu wako, mchungaji wako na watu wengine, ila Yesu hakujui. Na ndoa nikwambie hivi, ndicho kilichofanya watu makanisani wamkatae Roho wa Mungu, wamkubali roho wa shetani. Na ndio ulikuwa ni mlango wa kuingia kwa roho chafu ambayo imevuruga makanisa mpaka ikamzimisha Roho Mtakatifu. Zamani watu Roho Mtakatifu alikuwa anaongea, anawaongoza, anawaelekeza. Sasa wakati watu walipoacha kumtii Mungu na maneno yake, wakawa wanatafuta vya Yesu, yani nje na makusudi na mapenzi ya Yesu na kutembea na njia za Yesu, li shetani lijitokeza. Unashangaa amejitokeza mtu amevaa kisuruali, anasema, ananena kwa lugha, anasema mimi ni Bwana Yesu, nimetokea. Mama fulani ni mchawi, anamloga fulani. Mama fulani utapandishwa cheo, utakuwa na magari, yanatabiri, alafu mambo hayatokei, yakavuruga vuruga. Wachungaji na maaskofu, hatutaki kunena kwa lugha, hatutaki unabii kanisani. Umeliwa mchungaji, umeliwa askofu. Shetani amekutenda kwa ujanja, amekutenda kwa akili, ili amzimishe roho neema, roho wa utukufu. Sikiliza nikwambie, kama mashetani yanaweza wakanena kwa lugha na yakatabiri watu wakasema ni mashetani, je, sembuse Yesu? Yesu anaweza. Lakini ukiona yeyote ananena kwa lugha mpaka analia na makamasi, amevaa mawigi, na kwambia huyo ni Yezebeli, ni malkia wa bahari, wala sio roho wa Mungu aliyeshuka aseme na mtu. Haleluya! Na kama Yesu akilazimika kushuka, jambo la kwanza anasema vua wigi, ingawaje na kutumia, vua wigi, vua machukizo haya, vua. Atakwambia vua, acha masuruali, acha mahereni, acha uzinzi, acha uchonganishi. Atakwambia akilazimika, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutenda kazi muda wote akiamua, ila lazima hata bariki pasipo barikika, lazima ashughulike na uovu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Kwa hiyo mtu aliye na hayo anaonekana ni sanamu mbele za Mungu aliye hai, mbele za Bwana Yesu. Hakuna atakayetwaliwa wa namna hiyo. Najua iko hivi, wako wanaohubiri kwa sababu wao nia yao ni tumbo, na ndio maana angalia mahubiri yao ni kubarikiwa, utapata biashara nzuri, utapata shamba, utapata mke, utapata hivi na hivi. Hata kama kuna uzinzi, hata kama watu wanagombana, hata kama watu wanakufa kwa magonjwa. Hivi ni shetani gani ambaye hatabiri hatari inayolikumba kanisa? Anatabiri tu mema, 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 baraka, mema, mema. Huyo sio roho wa Mungu. Tangu zamani unabii ukiingia kwa kanisa la Mungu unaanza kushughulika na kulitengeneza, kuharibu na kupuruni puruni machipukizi ya ovyo yaliyochipuka. Alisema kila pando asiyolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai.
Na hayo ndiyo yaliyonyonya nguvu ya Mungu. Ndio maana wapagani wanalia, warokole wanalia, wanaomboleza wapagani na warokole wanaomboleza, wachungaji wanalia, washirika wanalia, maaskofu wanalia, wote wameshindwa. Kwa nini? Shetani amewaweza, amewatenda kwa akili, ana nguvu na mamlaka juu yao. Lakini imetokea saa imekuja, yuko mfalme wa haki ambaye atatembea hata na wachache waliokubali, wamiliki miji, wamiliki miji ya wanadamu. Wakisema jambo hili halipiti, halipiti, kwa sababu wanamkuwa na mamlaka ya ulimwengu wa roho. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Semeni tena amina kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, kwa nini mapambo ni dhambi? Nimesema la kwanza, linakosoa uumbaji wa Mungu. La pili, linamfanya mwanadamu awe sanamu mbele za Mungu aliye hai. Jambo la tatu, mapambo ni dhambi kwa sababu ni milango ya roho chafu kwenye maisha ya wanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Vile vitu vyote ambavyo wanavitumia wanadamu vimenajisiwa kihalali, vimerogwa, vimewekewa uchawi wa kuroga fikira, mawazo, nia, fahamu, tabia za wanadamu. Tabia hizo hata ungevunja kutoka asubuhi mpaka jioni hazivunjiki. Na ndio maana watu wanakemea uzinzi, wanatenga na kutenga makanisani. Uzinzi hauishi kwa sababu uko vichwani mwao, uko ndani ya heleni, uko kwenye mavazi yao, uko kwenye mawigi yao, uko kwenye kucha zao, uko kwenye rangi zao. Haiwezi ukaondoka, umenenwa. Na Yesu akaniambia hivi, wengi wanajidanganya, eti unajua wigi unaweza ukaliombea, unajua unaweza ukatakasa. Yesu aliniambia hivi, kama unaweza ukayatakasa mavi ukayala, ndivyo unavyoweza kutakasa wigi likawa takatifu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni milango ya roho mbalimbali, roho za faraka. Ndio maana masengenyo hayaishi, fitina haiishi, vikao kila siku, marumbano hayaishi. Kuna roho zimejipenyeza kwa siri. Yezebeli ameingia. Jamani, mwenzio nina raha kanisani siku hizi, yaani nina raha. Nikwambie hivi, watu wanaogopa kwa sababu anajua hata kama akikosea anawahi mapema, maana anajua nitaumbuka. Sema amen. Semeni amina kwa jina la Yesu. Jamani, watu si mnatembea, tembea Nemba kaulizie. Wapagani wenyewe wameisha kusema wewe huyo mchawi sana. Hao hilo kanisa hilo, wewe usiende hilo, hatari, hatari. Kaulizie mavyombo, wezi wanaojuaga kuiba. Sema amen. Mavyombo sisi hatuna kufuri, hatuna haja ya mlinzi wala kufuri, vinakaa tu. Majeshi ya mbinguni yapo yanalinda. Huu ni mwaka wa 5 sasa tumeshika. Hakuna anayelinda. Kuna kufuri. Sharoga ikashindikana, shaiba vikashindikana. Wameishia kusema wachawi wachawi. Na ni kweli, ukitaka uchawi mkamilifu njoo kwa Yesu. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Uchawi mtoshelevu uko kwa Yesu. Ukivaa jina la Yesu ukakubali kanuni na taratibu zake, ukamwabudu halisi, unakuwa mchawi kweli kweli, tena mchawi wa madaha. Hakuna mshale kwako, hakuna uganga kwako, hakuna mizimu kwako, hakuna mayembe kwako, hakuna wara Freemason haipo kwako, hakuna chochote. Yesu anakuvaa mzima. Juzi nilikuwa nimekaa, nilikwambia, alisema mwanangu, ukikaa katika utakatifu ninaweza kukuvaa saa nzima, naweza kukuvaa siku nzima, naweza kukuvaa wiki nzima, nikakutumia, nikatenda kazi na wewe. Ukiniruhusu katika utakatifu nikae na wewe, naweza kukaa na wewe, nikalala na wewe, nikaamka na wewe. Chagua kawa na Yesu ili akae na wewe, atembee na wewe, alale na wewe, aishi na wewe, shambani na wewe, sokoni na wewe, safarini na wewe. Kubali hivi leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Semeni amina kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo ndiyo nguvu ya Yesu. Jambo la lingine linalomfanya Yesu aondoke akae mbali na watu, Uzinzi. Na mimi Yesu aliniambia, mwanangu, kwenye hii kazi niliyokuitia, jihadhari na mambo makuu matatu. Mambo makuu matatu. Akasema jambo la kwanza, uzinzi. Uzinzi ukae mbali na wewe kuliko chochote, uzinzi. Akasema siku ukianguka kwenye uzinzi, ukatenda uzinzi, utakuwa umenifuta, umenifukuza jumla kwenye maisha yako. Na saa umenifukuza tu, mishale yote iliyokuelekea itakunasa saa hiyo, hautakuwa salama. Jambo la pili, akasema jiepushe na kitu kinachoitwa fedha. Sema ameni. Sema ameni. Ndio maana tangu tumekuja hapa hujasikia tunasema jamani sadaka changia changia na tutaondoka. Hebu sema ameni. Hebu sema ameni. Hatujasema hayo. Akasema jiepushe na fedha ya aibu. Haina maana Bwana hataki tuwe na fedha. Hata wewe anaweza akakusemesha, ila mimi sitakusemesha. Anaweza akakusemesha tu mwenyewe, anasema huyu mtumishi umpe 5,000 ya nauli, hata sijakuomba. Kwa nini? Kwa ajili yake unafanya kwa ajili yake, ila hujasikia mimi. Na aliniambia kwenye mikutano mahali popote nitakapokutuma, sitaki kusikia nasema sijui bahasha za sindikiza injili. Ili wewe tafuta safari yako iwe na kibali, na mimi nitakuwa pamoja na wewe. Nitahakikisha unaenda, nitahakikisha unarudi kwa utukufu wa jina la Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Jambo la tatu akasema vyovyote navyoweza kukutumia, ogopa kujiinua, ogopa kuchukua nafasi yangu kama Mungu, ukajiona sasa ndo wewe. Akasema utukufu unipe mimi, utukufu unipe mimi. Na ndio maana utukufu umrudie Yesu katika yale yote aliyokusudia kuyatenda. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nani ambaye jioni ya leo anasema natamani kuwa na ulinzi mtimilifu? Nimwambie mchungaji, twende nyumbani kwangu, nilizindika tena na mganga wa kienyeji akala na mbuzi wangu, akala na kuku wangu. Sasa nataka mganga wako aliyekutuma anayekulinda wewe akanilinde na mimi na watoto wangu. Twende nyumbani kwangu na usione haya. Mimi nakuja, mimi ilizi zilizoshindikana nipeleke mimi, nitazishika tena kwa mikono. Zilizoshindikana, uchawi ule ambao wanasema huu ukishika, huu ukishika tu huu unakufa, mimi nipeleke kwenye huo uchawi, nipeleke kwenye hayo matambiko yaliyoshindikana, hiyo mizimu ambayo wamekwambia hii ni ya mababu na enzi na enzi imeshindikana, mimi nipeleke na kujia. Hebu sema ameni. Naikamata, naivuruga, naiharibu na naiua na kuweka ulinzi, haitafufuka tena kwa jina la Yesu. Ikutese wewe na watoto wako. Unaingia agano jipya la mwana kondoo, mlinzi wa uhakika atakayelinda maisha yako yote. Utafurahia kuwa na Yesu kwenye maisha yako yote. Mungu akubariki. Unaweza ukanyanyua mkono wako mahali hapo ulipo, au usimame ili niweze kuomba na wewe, nikimshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo amekusemesha, ili yawe na faida kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu, yakalete uzima wa milele kwenye maisha yetu.